Nadhani uko vizuri sana, na kama hauko sawa basi tumuombe Mwenyezi Mungu uweze kuwa vizuri ama urejee kwenye hali yako ya kawaida, kwani yeye ndo muweza. Na naamini unafuatilia vizuri pia taarifa hizi mbalimbali ambazo naendelea kukujalia kupitia hapa, na umekuwa miongoni mwa watu ambao umeungana nasi mara zote na unaendelea kutufuatilia na unapata taarifa kwa undani, yani zenye uchambuzi, maelezo pamoja na taarifa kwa undani zaidi kuhusiana na kile ambacho umekipata ama umekusudia ama tumekusudia pia kufikishia popote pale ulipo. Wako baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakitajwa kujiunga ama kuweza kujiunga na timu zote hizi hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba anatajwa kwenda huku, mwingine anatajwa kwenda kule, lakini klabu kubwa hizi tatu kwa maana kwamba Simba, Azam na Yanga zimekuwa zikitajwa zaidi. Yani ukimsikia mchezaji anagombaniwa labda na Simba na Yanga, lazima Azam ataingiza mguu kuweza kuongeza ushindani kwa kiasi chake, na hivyo pia imekuwa ikileta chachu kwa kiasi kikubwa pia kuongeza thamani kwa wachezaji wetu ambao wanakuwa wanagombaniwa sokoni. Kwa hivyo kwa upande wa Kagera Sukari imekuwa ni kama chuo cha wachezaji, kwa sababu Kagera, Mtibwa, wote hawa wamekuwa ni kama chuo. Kwa baadhi ya wachezaji mbalimbali ambao wametoka katika timu hizi tofauti tofauti, kwa mfano ya Morogoro na kule Kaitaba, Kagera ni miongoni mwa sehemu ambazo timu hizi kubwa zimekuwa zikivuna majembe makali makali. Ukiangalia alikotokea Shiza Ramadhani Yahya Kichuya, alikotokea mchezaji kama Hassan Dilunga HD na baadhi ya wachezaji wengine ambao hafla tu tumewaona kwenye ligi kuu Tanzania bara wakiwa wameng'ara na wana uwezo mkubwa, wanajituma, nguvu ya kutosha, na mara zote wamekuwa wakifikia kwenye uwezo wao mkubwa tu wakiwa juu. Hizi timu zina wanasa na kuweza kuwa sehemu ama wanakuwa ni sehemu ya timu hizo. Mshambuliaji wa pembeni wa timu ya Kagera Sukari Awesu Ali Awesu, ambaye amesema licha ya kutakiwa na klabu kongwe ikiwa Simba, Yanga kwa msimu ujao wa ligi kuu Tanzania bara, kwa sasa hana mpango wa kuondoka katika kikosi chake, licha ya kwamba amepelekewa dili hilo na tayari ziko approach au mazungumzo ambayo yameshakwisha kufanyika baina yake na uongozi, lakini pia baina yake na timu yake, timu yake na timu husika. Kwa hiyo kuna mazungumzo kadhaa ambayo yamepita, licha ya kwamba yeye ametoa msimamo wake ambao hajaweka bayana hasa lengo ni nini na hatuweza kufahamu, sababu wachezaji wengi tunajua wanatamani kuweza kucheza kwenye timu hizi kubwa hapa nchini Tanzania, mahususi pia kuweza kuonekana, lakini pia kupata changamoto nyingine mpya kutokana na jinsi ambavyo wamekuwa wakicheza katika timu ambazo wapo. Awesu ni miongoni mwa wachezaji wanaotajwa kuwaniwa na Simba na Yanga katika kipindi hiki kinachoelekea cha usajili. Akizungumza pia na vyombo vya habari, Awesu amesema akiwa katika mapumziko mara baada pia ya ligi kuu Tanzania bara kusimama kwa kutokana pia na hofu ya kuenea kwa maambukizi ya virusi vya korona, alipokea ofa 4 kutoka klabu za ligi kuu Tanzania bara. Anadai, nimepokea ofa 4 nikiwa na mapumzikoni, kati ya hizo zipo 2 za timu kubwa katika soka la Tanzania, lakini sina mpango wa kwenda popote msimu ujao. Ningependa kubaki Kagera Sukari na sababu nafurahi pia maisha ya hapa na kila kitu ni kizuri. Wanahitaji kuendelea kuwemo, lakini wanahitaji pia niendelee kuwapa. Sasa huko kwingine nitafute nini? Alihoji Awesu Awesu mara baada pia kuweza kumuuliza mipango yake ikoje, kwa sababu ukiona mchezaji ameweza kuzichomolea ama kuchomolea dili hizi ambazo kwetu sisi watu wa soka, kwa maana kwamba tunaochambua soka, tunaolizungumzia soka, lakini pia tunahitaji kwa kiasi fulani tulicheza, ukipata nafasi ya kuhitajika na klabu kubwa zaidi ya ile unayoichezea kwa mirengo ya changamoto, lakini pia nafasi ama pia kuweza kuonekana zaidi, manake wengi wao lazima hapa wangekubali, lakini kwake imekuwa tofauti kidogo. Awesu sijajua kuna nini ambacho kinaendelea, licha ya kwamba inawezekana dili hili pia likawa ni dili gonga, na kwa upande wa maslahi inawezekana upande wa pili pia, kwa mfano Simba kama anamhitaji au walioanza kumtaka ni kina nani, na hivyo kumekuwa na ushindani wa aina yake, hivyo inawezekana kuna jambo pia linachezwa kidogo hapa ili kuweka mambo sawa, lakini yote kwa yote pia ni moja kati ya mkakati ambao unaendelea kumfanya kuzungumziwa zaidi, kwa maana kwamba hichi ambacho amekizungumza naye ataendelea kuzungumziwa zaidi na kumfanya thamani yake kuendelea kuongezeka kwa timu ambazo zitamfuata.
Lazima ziende na dau ambalo litaendana na thamani yake, lakini pia kutaka kushindana na timu ambazo tayari zimeshakwenda kuzungumza na mchezaji husika, na hivyo kuweza kufikia mwafaka wa kile ambacho wengi nadhani wameshindwa kukifikia. Karibu sana, endelea kuungana nami moja kwa moja katika uchambuzi wa taarifa hizi mbalimbali za kimichezo zinazojiri hapa nyumbani Tanzania. Nimekuwa nikifanya hivyo mara kwa mara kupitia hapa Dream Online TV. Nafurahi kuona kwamba tumeungana na wengi kati ya wale ama tumeungana na wachache kati ya wale wengi ambao binafsi wamekuwa sehemu kubwa ya familia hii na wanaendelea kuyaacha maoni yao kuungana nasi huku wakiacha comments tofauti tofauti, na mimi nimetambua uwepo wake kina Joseph ama kina Julius Gabriel, kina Elias Nyondo, kina Salim Hadiko, lakini pia wako watu mbalimbali ambao kwa kiasi kikubwa waendelea kutufuatilia. Yuko Neema Anderson, moja kati ya wadau wetu pia wa karibu, waendelea kutufuatilia moja kwa moja. Unaweza ukatembelea ukurasa wangu wa Instagram pamoja na Twitter kwa jina la Kevin Novati. Baada ya hapo ukanifollow, then nitakufollow back. Baada ya hapo tutaendelea kushare vitu vingi pia ambavyo vinahusiana na michezo kadiri ambavyo tajaliwa kwenye taarifa zetu mbalimbali. Taarifa ziko za kutosha, endelea kuungana nasi. Mwisho wa taarifa hii ndio mwanzo wa taarifa nyingine, lakini pia mwendelezo wa uchambuzi, taarifa pamoja na maelezo kwa undani kuhusiana na yale ambayo yanaendelea kuchukua nafasi Tanzania na nje ya Tanzania. Kumbuka ligi na rejea, na hili unalifahamu fika, na kurejea kwa ligi pia inaendelea kusababisha wigo mpana pia wa baadhi ya timu zinaonekana kufanya mazoezi kwa kasi kubwa sana, zikiwa na malengo tofauti tofauti. Ziko ambazo zinataka kujinasua kutokushuka daraja, ziko ambazo zinatengeneza mazingira mazuri pia ya kuendelea kusalia katika nafasi fulani fulani, ziko ambazo zinataka kutoa ubingwa kama Simba ambao wanapambana kuweza kutoa ubingwa, sababu hao ndo vinara wa ligi kuu Tanzania bara wakiwa na alama 71 mara baada ya kucheza michezo 28 wakiwa wamesalia na michezo 10. Wanaowafuatia hapo ni Azam wenye alama 54, wanafuatia pia katika nafasi ya tatu ni Young Africans wenye alama 51. Nafasi ya nne ni Namungo ambaye yeye ana alama 50 akiwa amepambana kweli kweli, lakini pia na mchezo dhidi ya Simba ambao utapigwa Dar es Salaam, kutokana kwamba utapigwa ugenini, mchezo utapigwa away kule Lindi, kwa sababu mchezo wa kwanza ulipigwa Dar es Salaam, na nakumbuka Simba wanashinda kwa tabu sana kutokana na jinsi ambavyo vijana hao walipambana. Nyumbani kwao pana ugumu kweli kweli. Nadhani Simba atafurukuta katika michezo iliyosalia. Ni michezo gani unaiona migumu zaidi? Kumbuka ana mchezo wa Coastal Union, ana mchezo wa Polisi Tanzania, ana mchezo wa Mwadui, ana mchezo wa Ndanda, ana mchezo dhidi ya Lance, ana mchezo dhidi ya Mbao, ana mchezo pia dhidi ya Ruvu Shooting miongoni mwa michezo inayomkabili, ana mchezo dhidi ya Mbeya City ambayo wataelekea kule mkoani Tanga, na mchezo dhidi pia ya Coastal Union pamoja na Polisi Tanzania ndio atakamilisha nayo ligi tarehe 26 mwezi wa 7, ambayo tutakuwa tunashuhudia pia kuweza kuona kwa kiasi gani maandalizi, mchakato na mengine mbalimbali yatakavyokuwa yamekaa kwa upande wa ratiba. Imetoka, ratiba ipo na naamini itafuatwa vizuri. Na nimesikia pia onyo jingine ambalo lilitolewa kuhusiana na waamuzi. Waamuzi wamelipwa zaidi ya milioni 555. Kwa hiyo wamepewa pia onyo ya maangalizo kwamba wachezeshe kwa haki na sheria 17 za soka pia ziweze kufuatwa kutokana na jinsi na namna ambavyo na hali imekaa sasa hivi. Wameshalipwa, maslahi yako vizuri, na hivyo TPLB kama sehemu ya bodi pia watabidi waweze kulitolea ama kuipa jicho la ziada michezo hii ya mwisho mwisho ili kujua namna gani ya kuweza kudhibiti mwenye haki ama mwenye uwezo ashinde uwanjani na ambaye atapata anachostahili aweze kukipata pale ambako anastahili kuweza kukipata. Moja kwa moja kupitia Dream Online TV, kisha una subscribe, lakini pia wakaribishe wengine, kisha pia wanaungana nasi moja kwa moja ili kupata taarifa hizi mbalimbali.
Kwa hiyo ligi yetu tumesema kwamba itafunguliwa ama itaendelea rasmi tarehe 13 mwezi wa 6 2020, na ratiba yetu tunayoitoa leo tutakuja kuona kwamba tutakuwa na michezo tarehe 13, tarehe 14 na tarehe 17. Msingi wa kuwa na hii michezo ni michezo ya viporo. Takumbuka kwamba mpaka ligi yetu inasimama, Yanga walikuwa na viporo viwili, Simba walikuwa na kiporo kimoja, na Azam nao walikuwa na kiporo kimoja, na Namungo nao na Kosi pia walikuwa na kiporo kimoja. Kwa hiyo kwenye kurudi katika ligi yetu tumesema kwamba tunarudi kwa kuhakikisha kwamba viporo vyote ambavyo vilitengenezwa Katika hatua za awali kwanza tunamalizana nazo kabla ya tarehe 20 kuendelea sasa na timu zote kuweza kuwa na michezo sawa na kuendelea na utaratibu wetu wa ligi kama ambavyo tulivyoweza kujipangia. Kwa hiyo nichukue nafasi hii sasa kutangaza rasmi kwamba tarehe 13 ligi yetu inaanza rasmi, na tarehe 13 hiyo ya mwezi wa 6 kutakuwa na mchezo wa Mwadui na Yanga. Mchezo huu utachezwa katika uwanja wa Kambarage saa 10 mkoani Shinyanga. Lakini pia kutakuwa na mchezo wa Coastal Union na Namungo, mchezo utakaochezwa katika uwanja wa Mkwakwani pale Tanga. Lakini pia tarehe 14 kwa maana ya zile mechi za viporo ambazo nimezizungumza hapo awali, kutakuwa na mchezo wa Simba na Ruvu Shooting katika uwanja wetu wa Taifa. Bahati nzuri ama bahati mbaya, uwanja wetu wa Taifa ulikuwa na ile changamoto ya taa. Kuna ile changamoto ya taa. Kwa hiyo unaweza ukaona katika hii ratiba ambayo tunaitoa ni kwamba mchezo huo kwenye muda hatujaupangia kwa sababu bado tunaendelea kufanya mawasiliano na wenzetu wamiliki wa uwanja wa Taifa ambao wametuhakikishia hilo zoezi wanalifanyia kazi ndani ya hizi siku mbili watatuambia. Kwa hiyo mara watakapotuambia tutaconfirm muda kama hii mechi itachezwa saa 10 ama itachezwa saa 1. Kwa hiyo tarehe 14 Simba watacheza na Ruvu Shooting, lakini unaweza ukaona tarehe 14 hiyo hiyo Azam watacheza na Mbao katika uwanja wa Azam Complex. Sisi sote ni mashuhuda katika kipindi kilichopita wenzetu wa Azam waliomba kutumia mechi zao za nyumbani katika uwanja wa Uhuru na uwanja wa Taifa kwa ajili walikuwa wanafanya ukarabati mkubwa katika uwanja wao wa Chamazi. Kwa hiyo wameconfirm uwanja wao wa Chamazi umekamilika. Kwa hiyo unaweza ukaona sasa mechi zao zote za nyumbani watamalizia katika uwanja wao wa nyumbani. Kwa hiyo hiyo tarehe 14 pia wenzetu wa Azam watakuwa wanacheza na Mbao katika uwanja wao wa Azam Complex. Mechi hii itachezwa saa 1 usiku. Baada ya mechi hizo za viporo ligi itaendelea sasa kama kawaida, kwa maana sasa kila mtu atakuwa na michezo sawa. Kwa maana hiyo sasa kuanzia tarehe 20 ligi yetu ya Vodacom Premier League itaendelea na tutalifunga pazia la Vodacom Premier League tarehe 26 mwezi wa 7 2020.